Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama mlivyokwisha kusikia katika vyombo vya habari, taifa letu limepatwa na msiba mzito, kifo cha rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Napenda kuchukua fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote, kutoa pole kwa familia ya marehemu rais wetu, na pia pole kwa serikali na watu wote wenye mapenzi mema. Ninapotoa pole hizi, naomba tuendelee kumwombea marehemu rais wetu kusudi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo na uwajibikaji wake, na amjalie pumziko la milele. Aidha, nawaalika wote kuyaenzi yale mema yote aliyoyatenda rais wetu, yale yaliyokuwa vipaumbele vyake, yaliyokuwa tunu alizozithamini na yale aliyoyashughulikia kwa usitawi wa taifa letu. Kwa mara nyingine tena, poleni nyote, na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. As you may have gathered from the news, our country is in mourning owing to the death of our beloved President John Pombe Magufuli. And for that reason, I would like to avail myself of this opportunity to express my sincere condolences to all my brothers and sisters of this country, as well as to his family and his collaborators in government. I invite you all to join us in prayer for the eternal repose of the soul of our departed president. At the same time, I'd like to invite everybody to do his or her utmost to honor and uphold whatever was good in the planning, the undertakings, the vision, and priorities of our departed president. I once again wish each one of you very sincere condolences, inviting you to pray for the departed president. May his soul rest in peace. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama mlivyokwisha kusikia katika vyombo vya habari, taifa letu limepatwa na msiba mzito, kifo cha rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Napenda kuchukua fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote, kutoa pole kwa familia ya marehemu rais wetu, na pia pole kwa serikali na watu wote wenye mapenzi mema. Ninapotoa pole hizi, naomba tuendelee kumwombea marehemu rais wetu kusudi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo na uwajibikaji wake, na amjalie pumziko la milele. Aidha, nawaalika wote kuyaenzi yale mema yote aliyoyatenda rais wetu, yale yaliyokuwa vipaumbele vyake, yaliyokuwa tunu alizozithamini na yale aliyoyashughulikia kwa usitawi wa taifa letu. Kwa mara nyingine tena, poleni nyote, na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. As you may have gathered from the news, our country is in mourning owing to the death of our beloved President John Pombe Magufuli. And for that reason, I would like to avail myself of this opportunity to express my sincere condolences to all my brothers and sisters of this country, as well as to his family and his collaborators in government. I invite you all to join us in prayer for the eternal repose of the soul of our departed president. At the same time, I'd like to invite everybody to do his or her utmost to honor and uphold whatever was good in the planning The undertakings, the vision, and priorities of our departed president. I once again wish each one of you very sincere condolences, inviting you to pray for the departed president. May his soul rest in peace.